Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Makabiliano ya kijamii katika kaunti ya Marsabit yanasemekana kusababisha vifo vya takriban watu 20 kufikia sasa chini ya mwezi mmoja, hatua hiyo ikionekana kuleta wasiwasi eneo hilo, huku tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC ikielekezea kidole cha lawama kwa baadhi ya viongozi eneo hilo. Mwenyekiti wa tume hiyo Samuel Kobia akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa.
As we meet here, we have two commissioners.
Tunapokutana hapa hii leo tuna makamishna wawili, Daktari Dalvas Makori na Mheshimiwa Abdulaziz Farak.
Dalvas Makori and Honorable Abdulaziz Farah in Marsabit.
Wapo kule Marsabit na tayari wamenipa ripoti kuhusu hatua ambazo zinaendelea.
And this morning there has been reports of the progress that is being made there.
Makamishna hao wanachunguza kiini cha makabiliano na mapigano kaskazini mwa Kenya, huku Kobia akieleza kuwa sheria hazitasita kuchukua mkondo wake.
The only Kenyan who after is
Mtu pekee ambaye hatuwezi kuchukulia hatua kwa sasa ni Rais Kenyatta, lakini wengine wote tutawashughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria za.
Kenyatta. Everyone else is fair game as we are concerned.
Makabiliano ya kijamii yamekuwa yakishuhudiwa hasa maeneo ya kaskazini mwa Kenya pamoja na baadhi ya sehemu za bonde la Ufa. Wiki mbili zilizopita, watu kadhaa waliuawa na wengine wengi kutoroka makwao baada ya makabiliano makali kati ya jamii zinazoishi kule Narok, vita hivi vikisemekana kuanzishwa na wizi wa mifugo. Lakini pia mratibu wa usalama eneo la bonde la Ufa George Natembeya alidokeza kuwa wanasiasa wamechochea vita hivi.
I do not want any politician here. Yule amechaguliwa hapa, wacha akuja maana yake, lakini anybody from outside asikanyage hapa, kwa sababu nataka mambo ya inclusion. Tunataka na nyinyi wenyewe kama mmechagua Lemayian, ni mjumbe yenu. Wakati mko na tabu, hapana pigia Ng'eno.
Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi, Kenya.